Leo nipo katika studio, nimekuja kutembelea katika studio ya Johnson Mzava ambaye anaimba nyimbo za Injili na ufunguzi rasmi, na amesema anataka kuvumbua CD yake kama alivyotuahidi hapo awali. Kwa hiyo ndogo Johnson, Washington DC, Maryland and Virginia, nafikiri kuna makanisa. Je, kuna kanisa lolote ambalo wewe linakusupport kwa nyimbo zako?
Kusema ukweli makanisa yote yanasapoti, hamna kanisa lisosapoti nyimbo za Mungu. Ila sasa hivi mimi nipo katika kanisa moja linaitwa Wow Christian International.
Right. Right.
Yani ni kanisa ambalo halina mipaka, ni watu wote tunakusanyika pale.
Ndio. Liko wapi?
Tuko liko DC, iko Columbia 8. Address ni 1640 Columbia 8. Ukishavuka 16 Street, jengo linalofuata ndio kanisa letu lipo pale, kama ukiwa unakuja katika barabara ya Columbia 8. Pale ndo nilipo na namshukuru Mungu. Pale niko na mchungaji wetu ni Mkenya, na mchungaji msaidizi ni Marekani, na mchungaji msaidizi mwingine ametokea Angola, na tuko mataifa tofauti tofauti. Tuko wa Kenya, wa Marekani, Tanzania, Angola na wa Spanish na mataifa mengine mengine huwa wanakuja na kwenda, wanakuja na kwenda, lakini Mungu ni mwema, tunaendelea na kazi ya Mungu.
Okay, na tuje katika uvumbuzi wako ambao bado still unahitaji watu na unahitaji watu wengi sana ili kukusapoti.
Yeah.
Na je, wewe umejiandaa vipi ili kupata watu wengi ambao kuwajulisha zaidi ili wapate kukusapoti?
Ya kujiandaa, nimeandaa flyer ambazo nimeweka kwenye Facebook, nimeandaa flyer ambazo nimeweka katika Swahili Villa na katika blog zingine, Vijimambo na blog zingine zingine. Namshukuru Mungu wa Tanzania kwa umoja na upendo wao. Mara nyingi na wao walikuwa wananisupport, tumekutana nao kwenye misiba, nikiwa nikiimba kwenye misiba au kwenye makanisa, huwa wananiulizia CD zangu na nilikuwa nawaambia na kwenda kuzindua, sina sasa hivi, lakini nitaenda wakati wa kuzindua ndio nitaanza kuuza. Kwa hiyo nimejiandaa vizuri vizuri na nashukuru Mungu kwa hivi vyombo vya habari vya Watanzania, haswa Swahili Villa and Vijimambo and Sunday Shomari. Nashukuru sana, Mungu awabariki sana.
Wimbo gani ambao umeshika jina na album liko front page kwenye album yako?
Ni ametushika, labda niwekee kidogo afu musikilize.
Hebu tuchezee kidogo kaka. Whatever unavyotaka.
Ametushika Yesu Bwana. Acha mchezo. Ametushika, ametushika, ametushika Yesu, ametushika, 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 ametushika Yesu, ametushika, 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 ametushika Yesu, ametushika, ametushika Yesu, akituongoza, ametukumbatia Yesu, akitubembeleza. Wachawi wakija wana bounce bounce, wazinzi wakija wana bounce bounce.
Watu wakitaka kukupata zaidi ili kupata information nzima ya uvumbuzi wa show yako siku ya Jumamosi.
Ukitaka zaidi kila kitu kuhusu information and everything, unaweza ukanipigia simu mimi mwenyewe. Namba yangu ya simu ni 202 717 2475. 202 717 2475. Karibu sana, karibu. Na ukienda katika Swahili Villa, angalia kwenye flyer pale, utaona kuna namba yangu na utaona kuna email yangu vile vile address. Kwa hiyo unaweza ukachukua pale email, unaweza ukachukua address. Na katika CD vile vile nimeandika email, nimeandika namba zangu za simu. Na vile vile nisije nikasahau, nina studio. Kama wewe ni mwimbaji unahitaji kuimba, nina studio.
Unaweza ukaja tukaongea, ukanipigia simu, sikiliza nyimbo zangu, sikiliza sound ilivyotoka nini kila kitu, alafu nipigie, ukipenda nipigie, tutaongea vizuri.
Unaweza kutajia namba yako kwa Kiswahili maybe wakafahamu zaidi.
Namba yangu kwa Kiswahili nimetaja kwa Kiswahili, ngoja nitaje kwa Kiingereza sasa.
Alright.
202 717 2475.
Ndio. Unapatikana kutoka mitaa ya wapi?
Inapatikana DC, hii ni East Capital DC. Yeah, so unapanda Blue Line, unashukia Benning Road. Ukishakuja Benning Road pale nipigie simu, kutoka kwangu mpaka hapo ni dakika 5 kwa kutembea kwa miguu.
Kama mtu ambaye anatumia usafiri wa metro.
Kama mtu atumia usafiri wa metro.
Na je, kama mtu anatumia usafiri wa gari?
Kama mtu atumia usafiri wa gari inabidi unipigie simu afu nitakupa address yangu.
Okay. Asanteni sana bwana. Huyo ndo alikuwa bwana Jonathan Mzava ambaye mwenye kuimba nyimbo za Injili, yupo Washington DC. Tumekuja kumtembelea leo rasmi kwa sababu ya show yake ya Jumamosi ambayo atafanya vitu pale Maryland.
Yeah, pale Maryland College Park, na kama sikosei nadhani ndio Mtanzania mimi wa kwanza kwa hapa DC kuzindua album.
Okay, yeah, inawezekana ukaweka history hiyo kwa sababu sijapata kuona Mtanzania yoyote amevumbua album ya Injili, nyimbo za Mungu Washington DC, isipokuwa ni Jonathan Mzava kutoka Washington DC, ambaye mtoto ambaye tunamfagilia, mtoto wa Kariakoo huyu bwana.
Yeah, mtoto wa Kariakoo, nimezaliwa pale Lumumba, Fred.
Sawa sawa mzee.
Toka Lumumba pale Kariakoo.
Asanteni sana basi, tutazidi kuongelea sana, msikose kumsupport ndugu yetu bwana Jonathan Mzava siku ya Jumamosi. Shukrani na tunakaribisha tena siku ya Jumamosi. Asanteni.
Karibu sana.
Asante.